Hii kauli ya Harmonize kusema kwamba Zuchu ni king'ang'aa ama king'ang'a ama king'ang'anizi, kwa tafsiri ya msanii kama yule tena ni wa kiume kuweza kuingilia mambo ya mtoto wa kike Zuchu imekaaje? Kizingatiwa Harmonize naye ni mtu mwenye heshima yake.
Yeye ndo anajua kwamba yule king'ang'aa, kwa sababu wanaume na wanawake tunatofautiana. Mwanamke ana maumivu yake na mwanaume ana maumivu yake. Huwezi kujua mtu kaumia vipi, umenielewa eh? Na wewe unavyoongea kwamba sijui nini king'ang'aa sijui nini, huwezi kujua wale wametokea wapi, wameelewanaje, maisha yao wameendaje, wamepangaje, umenielewa eh? Ehe, kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana eh.
Kwa mtazamo wako na hekima zako Mama Pili wa Kitimtimu, Kwa busara na fakti zako, Harmonize anasema kwamba huyo king'ang'aa, na Harmonize amezungumza haya maneno akiwa Mwanza.
Busara zako.
Je, Harmonize alikuwa sahihi kabisa kuchunguza na kuingilia haya mambo yanayoendelea kati ya Zuchu, Sarah na Diamond mpaka Harmonize kumuita Zuchu king'ang'a?
Haikuwa sahihi kwa sababu huwezi kumwambia mtu king'ang'a afu hamjui background ya nyuma ikoje.
Kwa hiyo
Na huwezi kujua wale walielewana vipi. Yaani mimi siwezi kuingilia wewe ndoa yako. Alafu mapenzi ujue hayaingiliwi. Unaweza ukaingilia leo, kesho watu wakapatana. Umeona, utapata aibu. Kwa hiyo mapenzi yani mapenzi, wapenzi wakigombana, waache kama walivyo. Watagombana, itakuja wataelewana, alafu wewe ulioingilia sasa ndio utapata aibu.
Kwa hiyo Harmonize kakurupuka.
Mimi sijui kama kakurupuka au kaparapuka.
Nadhani tunaweza tukarudia baadaye kuweza kulizungumzia hili, lakini mama Pili, wimbi la vijana wengi sana kwa sasa limekuwa likionekana tofauti, hasa katika upande wa mambo fulani. Utakuta zamani wazee walikuwa wana uwezo wa kuoa wanawake hata wanne na pasionekane na mapungufu yoyote, lakini sasa hizi kijana anaweza akaoa mwanamke mmoja, lakini bado mapungufu ndani akawa ni mengi zaidi, hususan katika mazingira yale.
Kutokana na hali ile jinsi ilivyo. Yaani mtu unaenda na nyakati zenyewe zinavyoenda. Umeelewa? Sasa hivi inabidi uchakalike. Ufanye kazi. Hata kama mke wako, labda kama mke wako ana biashara zake, umemfungulia biashara, umenielewa eh? Anafanya mabiashara zake, anachangia kidogo vitu fulani, kuna watoto shule, kuna hiki, yani mnapeana company. Lakini ujue zamani wanawake wa zamani walikuwa wanategemea sana wanaume zao. Na sana sana watu walikuwa mashambani. Mtu analima huko, anafanya mazao, mwanaume yuko mjini anachakalika, anajua wake zangu wanalima, wanafanya hivi, wanafanya hivi, umenielewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana wa sasa na wa zamani. Wazee wa zamani walikuwapo wanaolewa mpaka unasikia ile watu wanafanana sura au wamefanana kama ndugu, wameishi muda mrefu. Kwa sababu gani? Wanaelewana. Kwenye shida wako wote, kwenye raha wako wote, kwenye ukweli inabidi mtu mwambie ukweli. Umenielewa eh? Hiyo ndo ndoa inadumu, na ndo nimempa na saa hiyo. Kama muelewa atanielewa.
Hawa maex wa zamani hawa ndio waga wanakuja kuvunja ndoa. Eti Mama Pili eh?
Ex kama ex akishakuona umeingia kwenye ndoa yako, umempata mtu unayempenda, umenielewa eh? Umempata mtu anamzidi, umenielewa eh? Lazima aeke figisu ili mradi ndoa yako isifanyaje, isidumu.
Maex hao jamani, mnaelewa hapo maex?
Umeelewa maex eh? Maex kama maex, muache ndoa za watu. Ukishaona mtu kakaa kwenye ndoa yake vizuri, kanawiri, kapendeza. Maana maex sasa tabia zao wanataka akikuacha tu basi akuone umechakaa, ndala labda umefunga dapini, labda sura imekusawajika, utafikiri umefiwa na nani na shemeji yako. Umenielewa? Akikuona umependeza roho inamuuma ex.
Ex huyo.
Upo. Akiona yani umependeza roho inamuuma. Yani atataka kuharibie, yani ili mradi tu furuku furuku, fungunyu fungunyu, ili mradi ule unaompenda uachane naye.
Kwamba nilimwacha, nilitegemea kwamba huyu Atapauka.
Atapauka.
Yule mwanaume sasa akipewa, yani akionyeshwa faraja na ex wake, yani anageuza moyo wake sasa kwa ex.
Wanaume wachache sana. Wanaume wachache sana. Mwanaume mwenye akili zake timamu atakaa kwanza, atafikiria Kwako aliondoka, kuna kwa nini aliondoka?
Kwa nini aliondoka?
Ehe, lazima atafikiria kwa nini aliondoka na kuna kitu gani mpaka sasa hivi kinamrudisha kwangu. Mwanamume mwenye akili hawezi kukurudia.
Mpaka mnakumbatiana makisi.
Mwanamume mwenye akili hawezi kufanya hivyo.
Kwamba upendo wa dhati haufi.
Sasa sikiza nikwambie. Si yale sema upendo wa dhati haufi. Ilikuwaje mpaka hapo mwanzo huo upendo ukaisha, mpaka mtu akatoka akaenda kutafuta mtu mwingine akapata tena kule upendo? Kimegeuka kitu gani au kimebadilika kitu gani? Sasa hii kimebadilika kitu gani?
Labda sasa inategemea na kwamba mwingine alikuwa anahitaji uendelee, lakini mwingine akawa cancel mapenzi. Tusiende mbali. Hivi karibuni tumeweza kuona ama kushuhudia msanii Diamond Platnumz jukwani kwa bashasha, kwa furaha kubwa iliyoje, aliweza kumtambulisha ama kuweza kumweka bayana, kumweka wazi mpenzi wake wa zamani ambaye ni Sarah, moja kwa moja kwenda kwa jamii. Ehe. Lakini the way ambavyo Diamond alikuwa akizungumza ilionekana wazi kabisa kwamba mwanamke ndo alikuwa mkorofi, lakini Mondi alikuwa anamhitaji bado ambaye ni Sarah. Sasa huoni kwamba mwingine labda anakuwa bado anamhitaji?
Mimi nakataa. Unajua nakataa kwa sababu gani? Kama wewe ulimuona kweli mwanamke mkosaji na wewe kweli mwanamume umekamilika, kwa nini yale makosa usiyabadilishe? Au kwa nini usiongee naye ili yale makosa yakapita, ukarudiana naye kabla hujatafuta mtu mwingine? Yaani unasubiri ukishatafuta mtu mwingine ndio tena ex unamrudia ambaye wa nyuma. Umeelewa? Hayo hiyo mimi naona haiko sawa.
Sawa kabisa. Kwa hiyo Diamond kakosea sana.
Sikiliza nikwambie. Mimi kama mimi Mama Pili naweza nikaona kakosea, lakini yeye kama yeye anaweza kaona amepatia. Umeelewa? Kwa sababu gani kaona amepatia? Ina maana mwanzo akurekebisha makosa ya mwanamke anayempenda. Unajua mtu unayempenda unamrekebisha ili akae kwenye mstari unaotaka wewe.
Hapo hapo. Kwa hiyo mwanzoni kabisa wa mahusiano, mwanzoni kabisa wa mahusiano ya Sarah na Diamond, maana yake kwamba Diamond alishindwa
Kumcontrol mwanamke,
alishindwa kumrekebisha
mwanamke akakaa sawa kama anavyotaka yeye, akakaa kwenye mstari anaoutaka yeye, umenielewa eh? Lakini mwanamke bado alikuwa anampenda, si ndio? Mwanamke alikuwa bado anampenda, na ndio maana amerudi nyuma, amemrudia huyo mwanamke ambaye aliachana naye.
Njoo jukwani. Alimpandisha kwa bashasha kweli kweli. Ah, huyu bwana Sarah ndo alifanya mpaka nikatunga nyimbo ya nenda kamwambie.
Umeona eh? Ina maana alikuwa anampenda kutoka moyoni. Sasa je, mtu ulikuwa unampenda kutoka moyoni, kwa nini hukurekebisha mwanzo kabla hamjaachana watu wakajua mmeachana? Kwa sababu ugomvi kwenye nyumba upo, kugombana kupo. Mkishagombana mnaitana, mnaongea, umenielewa eh? Bwana mke wangu ehe, hapa ulikosea hivi, ulikosea hivi, ulikosea hivi. Umsikilize na mwanamke anasemaje.
Wabishi ujue.
Yaani wengine wabishi.
Sasa wengine wabishi, hebu niambie. Sasa umeshasema wengine wabishi, alafu kaitwa jukwani kapanda kwa bashasha.
Jambo hili limekuwa gumzo kweli kweli na huenda likamuathiri mwanamuziki Zuchu ambaye tayari kabisa alikuwa na poa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa Zuchu hapa.
Sasa hapo kwa sababu makubwa, yani mpaka mtu anaamua kurudi nyuma. Ina maana huku mbele kuna nini? Mimi jamani sitaki kuliongelea hilo swala jamani.
Kwa hekima yako mama, anayeathirika sawa, anayeathirika ni nani hapa? Yaani anayeumia moyo kati ya Sarah
Anayeumia ni Zuchu. Anayeumia ni Zuchu kwa sababu yeye alitegemea yule mtu atakuwa naye. Kashatoka nyuma, kaja mbele, yuko naye yeye. Umenielewa? Sasa mwanaume atarudije nyuma? Lazima aumie. Yaani mwanamke kama mwanamke lazima aumie. Hata ningekuwepo mimi, ningeumia. Kwamba fulani alimuacha, nikajua mimi sasa ndo nimetawala kiti. Imekuwaje tena nashushwa kwenye hichi kiti tena anapandishwa yule wa zamani? Wewe kuweza.
Yaani Zuchu anatolewa kwenye himaya.
Wewe ulikuja hivyo.
Lakini design kama inavyoonekana kama Zuchu ni pressure yake tu. Mbona Mondi hajathibitisha kama anataka kurudiana na Sarah? Ila ni kumpandisha tu watu wajue kwamba yule Sarah ambaye alikuwa akizungumziwa ni huyu, kwamba Zuchu ni pressure yake tu, kama anajitia wasiwasi mwenyewe.
Anajitia wasiwasi mwenyewe. Sasa inategemea kwamba yule kapandishwaje, umenielewa eh? Kapandishwa vipi, imekuwaje, ilianzia wapi mpaka mtu kaja kupandishwa?
Mpaka akapandishwa, mpaka akakumbatiwa na kisi kwa mbali likaonekana. Ina maana kwamba za chini inawezekana kuna sababu fulani ya msingi pia.
Sasa hiyo ndo atakuwa anajua yeye mwenyewe Diamond na Zuchu.
Walikuwa wananongonezana pale.
Ndo nasema hapo atakuwa anajua mwenyewe Diamond na Zuchu. Kuna kitu gani background kilitokea mpaka yakatokea mambo hayo. Wao ndo wanajua kwa sababu wameishi muda mrefu wanajua, na huyo kamwacha muda mrefu watu wanajua, mpaka imekuja hivyo, mpaka watu wanatambulishana wanafanyana hivi, yeye ndo anajua.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.